Maanisha William Ruto anahitaji matajiri ndio akae nao. Ule wimbo alikuwa akiuimba kwamba anataka hasla. Hasla leo shamsikia mama mboga akitajwa. Boda boda anatajwa. Anataka matajiri William Ruto. Kwa hivyo serikali hii tulionayo William Ruto, kama kweli wale anaowataka kina Muhoho, kwa nini kuna makabila madogo sana ndani ya nchi ya Kenya? Mbona hawapati uwaziri? Ni Kiswahili. Habari zenu wanabunge nyote. Kwanza nikijibu swala la Mheshimiwa Dida, amezungumza masala ya hospitali kwamba zimefanya devolve. Ni kweli zimefanya devolve na kwa ambazo zinashughulikiwa na county government, lakini amesahau wale pia wanapata instruction kutoka wapi? Serikali kuu. Waliobuni SHA ni county ama ni serikali kuu? Sasa watudanganya nini Mheshimiwa Dida? Kama serikali kuu ndio ina fomu njia ya kuonyesha kaunti zifate, alafu Mheshimiwa Dida anakuja hapa kutudanganya, anatuambia ni kaunti. Kwa hivyo atuambie Mheshimiwa Dida, kaunti gani ndio ilileta mpango wa SHA kama si serikali kuu? Kwa hivyo serikali kuu ndiyo inayomuumiza mwananchi. Yeye ni MCA hata, lakini kumbe atawaumiza raia wake huyu. Pili ndugu zanguni, kwamba akituambia masala ya William Ruto kukutana na Uhuru Kenyatta kwamba ni mambo ambayo anaunganisha Wakenya wote, mimi napinga, kwa sababu William Ruto kuna wandani wake alizunguka nao Kenya mzima kufanya nao kampeni, lakini leo wandani wale wale alifanya nao kampeni amewatupa kwa sababu hawana kitu kinaisha Juma. Sasa kumaanisha William Ruto anataka watu wenye pesa, hataki watu maskini. Ndio kaona William Ruto amekimbilia kwa Uhuru. Uhuru ana pesa, mbona kukimbilia kwa wananchi kwa yale matatizo ambayo ako nayo? Kumaanisha William Ruto anahitaji matajiri ndio akae nao. Ule wimbo kwa kiwimba kwamba anataka hasla. Hasla leo shamsikia mama mboga akitajwa. Boda boda anatajwa. Anataka matajiri William Ruto. Kwa hivyo serikali hii tulionayo William Ruto, kama kweli wale anaowataka kina Muhoho, kwa nini kuna makabila madogo sana ndani ya nchi ya Kenya? Mbona hawapati uwaziri? Kwa hiyo Ruto anadanganya Wakenya kwa nafasi kubwa sana, kwa vile Uhuru Kenyatta ndio mwenye mamlaka ya Mount Kenya, na Mount Kenya William Ruto ishamkataa. Hawezi kufika Mount Kenya William Ruto. Kwa hivyo tunamwambia William Ruto, kama Mount Kenya amekukataa, na ndio leo tunaona anazunguka nao ni kina Ali Joho na Junet. Wale walikuwa akizunguka nao William Ruto ni kina nani? Jamii ya Mount Kenya ilikuwa akizunguka na Ruto kila mahali. Leo wako wapi? Hakuna. Kwa hiyo Ruto hataki maskini ndani ya nchi ya Kenya. Tukija tena swala la nini? La elimu. Kidogo swala la elimu. Bwana Speaker, 1 minute. 1 minute. Sawa. Swala la shule, ndugu zangu, ni tusidanganyane. Ametuambia ndugu yangu hapa mmoja kuhusu masuala ya shule, sijui shule waliojenga shule ni makanisa. Hakuna serikali inayojenga shule. Angalia ni universities zinajengwa na makanisa. Shule zinajengwa na makanisa. Hospitali zinajengwa na makanisa. Ndio kaona Ruto tumbo joto. Makanisa alipokata pesa zake, anajua kanisa linafanya kazi kubwa sana katika nchi ya Kenya. Na kanisa likikataa rais, rais anaenda zake nyumbani. Kwa hiyo tusidanganyanane ati Ruto serikali inajenga shule. Shule kachomeka leo, mbunge ajenge, anajenga manini police post ili nyinyi mshikwe mpelekwe police post. Salamu alaikum.
Kwanza nasalimu wanabunge. Jambo. Nami si jambo. Kwa majina naitwa Harrison Nzioki Kali. Kama vile mmeelezwa, chairman wa Wiper Democratic Movement Changamwe Ward. Hii mada nimeisikia vile mnaiongelelea, na nafikiri hata leo, kwa sababu Catholics walirudisha pesa, mmeona akiita makanisa Evangelical na Pentecost, kwa sababu Catholics wamepiga ufisadi. Jiulize, mtu anapokea 2 million au comes anatoa zawadi ya 5 million. Hesabu ni watu wale washakuwa katika utawala wa Kibaki. Tuangalie alienda harambee ngapi, ama kuna harambee moja ameenda. Tujiulize, Ni kwa nini yeye alikuwa haendi harambee? Uhuru Kenyatta ni familia kubwa. Ni harambee ngapi mulisikia akiwa wamefanya? Wanabunge mko hapa nyote. Kuna mahali ushawahi sikia Uhuru Kenyatta akifanya harambee? Kuna mahali ushawahi sikia Kibaki akifanya harambee? Kuna mahali ulishawahi sikia Kibaki akitoa sadaka ya milioni 2 ama milioni hata 100,000? Niambie ni wapi? So mtu yule ametutawala sasa ni mtu ametutawala kwa misingi ya tokens. Na pia nafikiri katiba inakataza president kutoa beyond 1 million. Kwa hivyo amekiuka katiba. Na pia kupokea zawadi iko beyond 1 million. Hizo ni vitu ziko katika katiba. Kwa hivyo sasa ni mpaka sisi wanabunge pia tujihamasishe vizuri na katiba. Ili hata tukisimama hapa tuna quote katiba. Kama kuna waandishi wa habari wanajua, wale watu wanajua katiba. Kitu kile kingine kinatusumbua sana kupiga hii ufisadi ni kwa sababu hatujui katiba yetu vile nasema. Ni watu wangapi wana katiba hapa? Uinue mikono. Na iko kwa DC hapa tunaweza hata tukachukua. Ni wangapi? Iko kwa akili, you can't. Ni watu wangapi wana katiba? Ni wangapi? Usiseme iko kwa nyumba. Hata mimi naweza kuwa sina, hata mimi sina. Hata naweza kuwa sina. Kwa hivyo ni mpaka tujiambazishe na katiba, ili ukipiga kitu wewe unapinga nini? Kwa hivyo pia Mr. Speaker, kuna kitu nataka naweza tangaza.